Thawabu na tumaini lako halitabadilika. Bwana asifiwe sana. Kiingereza anasema, for surely there is a hereafter and your hope will not be cut off. Maana yake tumaini lako halitaharibika, halitakatika.
It means that your hope won't be destroyed.
Tumaini lako litaendelea.
Your hope will be proceed.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Maana yake kila jambo unalolianza linalo mwisho.
It means everything that you start,
Kwenye mwisho pale lazima uweke tumaini,
in the end you have to put hope.
lazima uweke kitu kitakachotokea baada ya mwisho.
You must put something at the end.
Hakuna jambo linalodumu milele.
Nothing will
Kila jambo linaanza linaisha,
everything that starts and ends.
kila jambo linaanza linaisha.
Everything starts and ends.
Kwa hiyo amini kwamba ugonjwa huo ulianza utaisha.
So believe that sickness starts and ends.
Weka tumaini mbele.
Put hope before you.
Tumaini halikatiki.
The hope will not be destroyed.
Kupanga nyumba kulianza, utaishia kujenga ya kwako.
You rent today, but tomorrow you build your own house.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tumaini ni la muhimu. Sema tumaini tena.
Tumaini.
Sema tumaini.
Tumaini.
Sema tumaini.
Tumaini.
Sema tumaini.
Hope.
Tarajia kitu. Tumaini maana yake unatarajia mabadiliko.
Expecting changes.
Mtu Mungu alivyomuumba anaumba mwenyewe vitu.
The way God created a man can create other things.
Wewe mwenyewe unaweza ukatengeneza vitu
You can build your own things.
vya kwako mwenyewe.
Your own things.
Inategemea unategemea nini, unatumaini nini katika maisha yako.
It depends about your hope and what you are depending on.
Ndio maana kwa bila shaka kunao mwisho Mithali.
That's why the proverbs say, always there is an end.
Hakuna mashaka, mwisho wa kila jambo upo.
There is no doubt everything has got its end.
Unaniambia mchungaji, miguu inauma, kuna mwisho wa miguu kuuma.
You are telling that I'm very...
Naambia mchungaji, sina kodi ya nyumba, kuna mwisho wa kupanga.
Amen. Amen.
Unaniambia mchungaji, sina hata kiwanja, kuna mwisho wa kutokuwa na kiwanja.
You are telling the pastor, you will build your house in the name of Jesus.
Utajenga tu katika jina la Yesu. Amini na utumaini.
Believe and have hope.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Biblia inasema katika Zaburi 119 mstari wa 162, naifurahia ahadi yako kama apataye mateka mengi. Ya Kiingereza anasema vizuri, I rejoice at your word as one who found the great treasure. Na furahia neno. Waingereza wao wanasema ahadi, wanasema neno la Mungu. Neno likisema lazima litimie.
I rejoice the word of God when it says it will be fulfilled.
Waswahili wanasema ahadi, lakini Waingereza wanasema neno. Neno ukiliamini litatimia.
If you believe in the word, then it will be fulfilled to you.
Inawezekana kabisa unapitia kwenye mashaka, weka matumaini,
It might be that you are walking in the very.
weka matumaini, weka matumaini, weka matumaini kwamba haitakuwa hivyo miaka yote, mambo yatabadilika.
Put your faith. Put your faith. That it won't be forever. Everything will change.
Oh, haleluya!
Hallelujah.
Ile unayotamani ipo tu, utakuwa nayo mkononi,
The one that you're hoping for, it will reach to you.
lakini tumaini ni la muhimu.
The hope is very important.
Zaburi hiyo.